Hakuna mtawala yoyote ambaye anaweza akatawala bila Mungu kuachilia kibali, hayupo. Akiwa mbaya, Bwana amemwachilia kwa ajili ya ubaya ili awadhabishe wa watu kwa sababu amemwacha Bwana. Haleluya. Akiwa mzuri, Bwana amemwachilia, amen, ili awatawale watu wake waliotii na kunyenyekea katika njia na sheria zake.
We kakae kule.
Kwa hiyo hakuna mtawala yoyote anayetawala ambaye kuzimu imemleta. Moja ya vitu ambavyo shetani hawezi kuvifanya ni kuweka mtawala juu ya nchi, hawezi na wala haitakai itokee. Wafalme wote, marais wote wanachaguliwa na Mungu, alafu wale wasaidizi wao wanapewa mamlaka na Mungu kuwachagua. Mungu akamwambia Yoshua, akamwambia Musa, huyo Joshua Harun utamuweka, sio nimemweka, utamuweka kuwa msaidizi wako. Haleluya. Lakini mwenyewe anachagua yeye mwenyewe. Sasa mimi ninaamini kwamba mtawala huwa hana dini. Amen. Mtawala huwa hana dini kwa sababu anatawala watu wote, wenye dini na wasio na dini, wachawi na wasio wachawi, waganga na watakatifu, wote ni watoto wake. Haleluya. Amepewa awahifadhi na kuwalinda, kwa sababu nchi ikikosa kiongozi, madhara yake ni haya: kila mwenye nguvu atamuonea asiye na nguvu, itakuwa ni fujo. Maiti utazikuta hapo mitaani kila mahali zinaelea, kwa sababu nchi haina utawala. Huu utawala uliopo unatoka mbinguni. Biblia inasema kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa sababu ile iliyopo imeamriwa na Mungu, na asiyoitii ashindana na agizo la nani? La Mungu. Kwa sababu Mungu hawaleti watawala wabaya ili wawatawale watu vibaya, bali wawatawale watu kwa ajili ya wema na waonye watu kwa ajili ya mabaya. Ndio Biblia inasema hivyo. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Mpe Bwana makofi. Sisi ndio tutasimama kwa ajili ya taifa hili. Sema fire. Sema hakuna vita hapa. Hakuna vita Tanzania. Tanzania ni amani. Haleluya. Kama walishindwa miaka ile kuleta, yani walipiganisha Afrika nzima, wakaigombanisha, hii ikabaki kama kisiwa. Wakongo wakakimbilia hapa, Warwanda wakakimbilia hapa, Waganda wakakimbilia hapa, Wakenya wakakimbilia hapa. Wakenya hawajui mkimbizi Mtanzania, labda wa uongo. Wanasema michongo, wakimbizi wa michongo, si ndio? Huyo ndio utamkuta Kenya, utamkuta Rwanda, utamkuta wapi? Lakini Tanzania hii ni sehemu ya kukimbilia. Zamani huo mji wa makimbilio uliitwa Shilo, na Tanzania ni Shilo ya leo. Haleluya. Tanzania ni Shilo. Alafu mimi naitwa Shilo. Haleluya. Mimi naitwa nani? Kuna watu hawajuagi mimi jina langu. Haleluya. Hilo ni jina ambalo lilipigiwa kura nikapewa kwa ajili ya huduma ya uimbaji. Kwa hiyo inaitwa Shilo. Ndio maana nitaingia, nitasimama kwa ajili ya taifa hili ili liendelee kuwa mji wa makimbilio. Haleluya. Haleluya.
Kaa utulie. Rudi.
Sina chama.
Rudi ukae.
Sina chama. Sina chama na sitegemei kuwa mwanachama wa chama chochote kile. Haleluya. Haleluya. Nikienda kupiga kura namwambiaga Yesu kwamba sanduku nitakalo kutana nalo la kwanza ni hilo hilo. Au ukinipitisha hilo la kwanza kwenda la pili, moja kwa moja nitaenda la pili. Haleluya. Hilo ndio nitapigia kura yangu, ni ya haki siku zote. Sina chama. Sina chama. Haleluya. Na kanisa hili tuko kwa ajili ya nchi yetu. Haleluya. Endelea na chama chako. Una haki yako ya kuwa mwanachama wa chama chochote kile. Lakini tukiwa hapa chama chetu ni kimoja. Amen. Chama cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaipambania nchi yetu iwe na amani. Ngoja nikwambie faida mbili kisha tuendelee. Hasara ya kwanza, nchi hii ikichafuka hakuna kuabudu hapa.
Haleluya. Hakuna kufanya nini? Hiyo nyumba nzuri ulionayo hutaishi kwenye hiyo nyumba. Hiyo nyumba nzuri uliyopanga ukaweka vitu vya thamani, hutalala kwenye hiyo nyumba. Watoto wanaosoma kwenye shule za kulipiwa hawatasoma tena. Utaitwa mkimbizi. Kama utafanikiwa kuvuka kwenda Kenya, utaitwa mkimbizi daima. Haleluya. Nchi yako imefanya nini? Imevurugika. Kwa hiyo mwenye kuilinda amani ni sisi. Amen. Mwenye kuilinda amani nani? Ni sisi. Taifa hili sisi ndio tutatamka baraka, liendelee kuwa na baraka. Tukitamka laana, laana itaingia. Amen. Wale wanaotamani kupiga panga, kuna sehemu mnaweza mkaomba tuwapeleke mwende mkapige nini, lakini sio wapi? Sio Tanzania. Hii ni nchi ya wote. Ukienda Mbeya una chakula, mlango wa kwanza tu mbele yako ukagonga, wanakupa chakula. Amen. Kuna nchi ukienda wanakuuliza kwanza, ukipita kwenye barabara unaulizwa wewe kabila gani? Mbona ueleweki eleweki hapa, wewe kabila gani wewe? Ndio mnataka twende huko? Ndio mnataka twende huko? Sasa nenda ukaibadilishe familia yako mtazamo. Amen. Iambie ihubiri amani, acha kuhubiri udini. Haleluya. Anayesema udini mnyamazishe kwenye maombi. Tuna uwezo wa kusema huyu apotee na anapotea katika maombi, lakini sio katika mapanga. Haleluya. Amani ya Bwana iwe juu yako. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hilo nimemaliza, nimesikia Roho Mtakatifu kabisa anasema wewe umekaa kimya sana. Sasa tumetoka kwenye ule mkesha wa nchi, sasa nenda useme na kanisa. Sasa tumesema, tumeelewana, naamini kwamba sisi ni wapendwa, ni watu wazuri, tusiende kushabikia kuleta ubaya kwenye nchi yetu. Haleluya. Kwa sababu kama wanaoshabikia wako 10, ukitoka Safina ukaongezeka, mmekuwa 11. Haleluya. Mkiongezeka watatu, mmekuwa 13. Tusiende kabisa tunaotoka Safina kushabikia ubaya. Haleluya. Ngoja niwape faida moja ambayo mtakiwa muijue. Tunalo jeshi la wananchi wa Tanzania. Amen. Wale wana akili. Amen. Wana akili timamu. Kama kuna jambo linaenda vibaya, wapo. Amen. Lakini mimi naamini hakuna jambo baya hapa Tanzania. Kama maandamano tu tunaogopa. Ndio mapanga na mitutu kweli tutapitia wapi? Niambie. Maandamano tu. Kuna wakati walisema watu wanaandamana, jeshi likaenda kufanya usafi. Nani alienda kuandamana? Yupo alienda? Kama maandamano tu hayo ya kufanya usafi wanajeshi tuliogopa. Je, unamuona mtu anaanguka pale, unapitia wapi? Mimi ni muoga. Haleluya. Mimi ni muoga kwenye hayo mapigo ya mwilini, lakini rohoni huko huko penyewe, lakini huko kwenye mapanga mimi nahuzunika sana. Roho yangu inahuzunika sana. Tangazeni amani. Haleluya. Ili tuendelee kuhubiri watu waokolewe. Siku ya mizani utaambiwa ulihamasisha watu kuuawa, ulihamasisha ukabila, ulihamasisha udini. Utaenda kwa Mungu yupi sasa? Si Safina, mnanielewa? Wale wenye vyama vyao wamenuna tayari. Msinune jamani, amani. Haleluya. Kama hujui amani kwamba ipo, toka hapa, unaye jirani yako, nenda ukaanze naye. Amen. Uone kesho utalala wapi. Nenda kaanze na jirani yako kama unaona amani, kavuruge amani pale unapoishi tu. Ufike pale unaona mtu anaangalia TV, nenda na nyundo piga ile TV, nenda chumba cha pili piga ile TV, uone kitakachotokea. Haleluya. Ndio utajua amani ni ya muhimu sana. Amen. Hiyo sehemu utaiona siku hiyo kama kuzimu, kwa sababu atakuinukia. Hutakuwa na msaidizi. Unataka tuwe yatima? Mnataka tuwe mayatima? Sisi hatuna waraka Safina. Waraka wetu ni amani. Mbingu isikie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Mbingu hajasikia, sema amina. Waraka tunamwandikia Yesu, tunataka amani Tanzania.
Mama, tuandike waraka. Naona kuna watu wamekaa, tutaendelea mpaka tuandike waraka. Unajua hamuelewi, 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 hamuelewi watu wa Safina, hamuelewi amani maana yake, hamuelewi, hamuelewi, hamuelewi.
Rudini nyuma, rudini nyuma. Sogezeni vitu vyenu.
Ngoma ikianza, hao wanaovuruga amani wanapaa, wako kule nje, wanakula kuku kwa mirija, wanauliza jana wamekufa watu wangapi? Unataka hayo yatokee? Aliyekugombanisha amekaa pembeni, wewe ndio unacheza mpira na watoto wako. Amani yetu tunamwandikia Yesu, sema amina. Tanzania iwe nchi ya amani, sema amina. Sijaona mikono inayoandika waraka kwenda mbinguni. Amani tunaandika waraka kwenda mbinguni, tunataka amani, sema amina. Sema amina. Tunataka amani, sema amina. Nchi yetu ni amani, sema amina. Mbingu sikie, ardhi sikie. Tanzania tutaki vita, tunataka amani. Sema amina. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa wale mnaosema kuhusu watawala, rais wetu sio wa kwanza kuwa mtawala mwanamke. Alikuwepo mtu anaitwa Debora. Haleluya. Alikuwepo nabii anaitwa nani?
Debora.
Debora. Alivusha nchi kama hivi huyu anavyoivusha nchi.
Amina.
Huyu anaivusha nchi kwenye wakati mgumu.
Ndio.
Debora aliwavusha. Sisera alikuwa ameikalia vibaya taifa la Mungu. Debora akasimama, wafalme wote wamefyata mikia, hawawezi kufanya chochote. Daudi aliivusha nchi. Sio kwamba eti mwanaume ndiye anaweza kuvusha nchi peke yake, sema hapana. Ni yule ambaye Mungu amemuinua ataivusha kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Aliyesimamishwa ndiye mtawala, sema amen.
Amina.
Mkinielewa Roho Mtakatifu ataondoka kwenye hili, lakini hawajaelewa bado. Ndio maana kang'ang'ania hapa. Nasema alikuwepo Debora. Amen. Debora alikuwa mwanamke, achana na Esther. Esther alikuwepo mfalme, yeye alienda kupiga debe. Debora alisimama kama malkia, mtawala, akapigana vita, akaivusha nchi. Amen.
Amina, amina. Yes.
Akaivusha nchi. Wewe unaleta maombi hapa, unataka kazi, huku unataka nchi ivurugike, unataka mume. Huyu mume mtaishi naye wapi? Mnaenda kuishi kuzimu? Hiyo kazi unaenda kuifanyia wapi? Unaenda kuifanyia kuzimu? Kazi utaifanya nchi ikiwa na amani.
Amina.
Una apply chuo huko unatangaza vita, utaenda kusoma chuo gani? Vyuo vyote vitafungwa. Unaenda kusomea kuzimu? Unaenda kusomea kuzimu? Utasoma nchi ikiwa na amani, sema amina. Tunatamka baraka, watu mkalete makontena China. Sasa kama damu inamwagika, kontena unazipitishia wapi? Zinapita wapi? Kontena zinapita wapi? Haleluya. Kimeumana, maberia yako tu, yani wenye nguvu tu ndio wamesimama pale, wamesha kula misuba, wamesha kunywa sijui nini, zile akalina wanaita kalengede, hawaelewi lugha wala wasikii lugha. Bahati mbaya ukasimama kwenye geti ambalo wanatangaza kabila, wewe kabila gani fulani, wanasema hawa hivi lile kaburi lishajaa bado, hawa wapeleke pale wazima, hakuna kuchinja, wapeleke wote wazima. Huyo mchumba wako unamuolea wapi? Unamuolea wapi? Hamjui maana ya vurugu. Haleluya. Tunayejua vurugu. Kuanzia leo naomba niwatoe hapa, nendeni mkatafute, kuna mkanda ule unaonyesha ile vita ya wenyewe wenyewe kwa Rwanda. Unaitwa, huo unaitwaje ule mkanda? Unaitwa? Nimeisahau kidogo. Nendeni muitafute, kaeni familia muangalie hasara ya vita ndani ya taifa. Amen. Achana na Kongo. Kongo vile ni vikundi tu vinagombea gombea chakula. Ngoma ilitokea hapo Rwanda hapo. Baba alisahau watoto, mama alisahau watoto, mama alisahau baba. Yaani kila mtu. Wengine.
Walikimbia na mawe wakifikiri anakimbia na watoto. Haleluya. Lazima tuongee kwa uzito watu waelewe. Haleluya. Waelewe issue iliyo mbele yetu mama. Hiyo saluni yako kila siku anakuita mteja, hautakuwa mteja tena. Tena bahati mbaya mipaka ikafungwa, hakuna mtu kuvuka. Yaani mtu akikuona kama shetani fulani, kwa sababu sasa saluni utaitoa wapi? Nywele hizo, maji ya kuoga hakuna, chakula. Kwanza nendeni muangalie huo mkanda, muangalie watu, yani mifupa inatembea njiani, chakula hakuna. Mtu alishakonda ni kimfupa anatembeaga na nini yale mnaitaga shangazi kaja yale ya Zanzibar yale. Kuna maviroba yale mtu aliniambia Zanzibar wanaita shangazi kaja. Anatembea na yale unakuta yako matano. Hata na kitanda kabeba. Tutahama mpaka lini? Haleluya. Mwalimu alikuwa ni nabii. Amen. Mungu alimpa maelekezo jinsi tunavyoweza kuishi kwenye hili taifa. Mtu wa Mbeya akaenda kuoa Msoma, Msoma akaenda kuoa Bukoba. Sasa ukioa Bukoba unaua damu yako, ukioa Mbeya unaua damu yako. Tukakaa hivyo. Haleluya. Sasa wameona damu kwa damu leo haifai, wanataka kuleta udini. Sema hakuna. Wale ambao tunaamini sio Wakristo ndio hao Mungu ametuma tuwahubiri waokoke, waende wapi? Sio kuwakata mapanga.
Amina.
Haleluya. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa? Sema fire. Hiyo roho inataka kuinuka, fire. Hiyo roho fire. Hiyo roho fire. Hiyo roho fire. Ukitaka kujua mimi ni mtu wa amani tu, hata marais wetu. Amen. Rais ambaye niliwahi kumsogelea kwa karibu ni Kikwete peke yake. Amen. Sio vizuri? Lakini wengine wote nawasikiaga tu, kapita hapo, kaelekea kule, kaenda kule, namuonaga kwenye gazeti, namuonaga kwenye kideo. Lakini sura yake halisi kabisa huyu hapa simjui, kwa sababu sina ukabila na udini. Akishachaguliwa kazi yangu ni kumwombea, basi tumemalizana. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Hakuna rais hapa atakuja akujaze noti wewe, hayupo. Wakati mzee Kikwete anakuja, ngoja nikupe kisanga kilichotokea. Aliambia watu jaza form mkachukue pesa benki. Nani akujaza form wakati wa Kikwete? Yupo mtu? Hii ilikuwa ni swaga zake tu. Watu wakafikiria ni kweli, wakajaza fomu. Nani alipata hizo fedha? Kuna mtu alipata? Ni mtawala tu anakuja namna yake, jinsi gani analeta uamsho kwenye nchi. Amen. Lakini hakuna mtawala atakuja kujaze pesa. Pesa ni nguvu yako. Lima mashamba yaombee yaive, fanya kazi, waje watu upate pesa, uwe tajiri. Hivyo tu. Haleluya. Lakini ukisema si mtawala atakuletea pesa, hayupo. Tangu mbingu imeumbwa hakuna mtawala anataka pesa kwenye mifuko ya watu. Mtawala analeta amani. Haleluya. Yaani pesa zake ni kuhakikisha Nganza hakuna mtu anamuonea mtu. Hakuna mtu anaiba cha mwingine. Hakuna mtu anatukana mtu. Haleluya. Hizo ndio pesa ambazo watawala wanaleta. Mpe Yesu makofi. Naona wameelewa. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Hizi kazi bwana. Tukitumwa tunafikiri tunalipwa. Kishaondoka. Mpe Yesu makofi tena. Basi ujumbe wangu ni saa ngapi? Hebu nipe saa. Nipe saa.
Saa 7 dakika 26.
Saa 7 dakika ngapi?
26.
Nipe dakika 20 tu. Amen. Ujumbe, nguvu ya Mungu. Haleluya. Jinsi inavyotenda kazi. Nguvu ya Mungu jinsi inavyofanya kazi. Huo ndio ujumbe. Hebu uandike. Nipe dakika 20 tu. Tutakuwa tumemaliza kwa sababu sisi wenyewe tuna vikao kuanzia saa 8. Haleluya. Kwa natakiwa hapa kila kitu kiishe hapa. Nisomee Wafilipi 4 mstari wa 13. Na maandiko yetu tunayo mawili tu ya kusoma. Nisomee Wafilipi, ni kuombe tu ambao ulikuwa unasubiri maombi, uvumilie tu, usichoke, vumilia, nenda chooni urudi. Muda mchache tu Mungu atafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Wale wote ambao Roho Mtakatifu